Hello, habari ya wakati huu, karibu tena katika simulizi yetu inayoenda kwa jina Alaniwe Mama Mkwe kwa Kunifundisha Usagaji. Langu ni kutakia usikilizaji mwema, ungana nami kwa dakika fupi hizi ama chache, Kiswahili sanifu. Tupo episodi ama kipande cha 7, tulipoishia ni hapa. Alipokuwa Sami anamuuliza mama yake kwamba mama, yaani hata siamini kama wewe na Pendo mlikuwa mnasagana. Samahani kabisa, naona kama nipo ndotoni, aliongea Sami mume wangu kwa hasira sana. Mama akasema, kwani kigeni ni kipi hapo? Ehe. Sami tena kwa kujiamini kabisa na kumfanya Sami azidi kushangaa baada ya kujibiwa na mama yake hivyo. Ukweli. Kabla Sami hajajibu chochote, ghafla nikashangaa vijana wanne waliojaziana kwenye miili yao kama wanyanyua vyuma wakiingia katika nyumba yetu. Nyuso zao walikuwa wamefunika kwa soksi maalumu ambazo ziliacha pua tu pamoja na mdomo pia na macho. Wakiwa wanaingia na wakamchukua Sami kwa nguvu na kutolewa nje, kisha akapakizwa kwa ndani ya gari aina ya Vogie. Mama mkwe naye alitoka na kwenda kuongea na wale vijana waliomteka Sami. Akamwambia, tafadhali msimuue, ila mfanyieni kama nilivyoeleza, kisha mrudishie pesa yenu mtapata baada ya kazi kukamilika. Alisema mama mkwe. Sikujua aliwaagiza wale watu wakamfanya nini Sami. Basi watekaji wale waliondoka na Sami na kuniacha mimi na mama mkwe. Hivi kama wewe mwanamke huwezi ukaanza kumwogopa huyo mama mkwe kwa kitendo kikatili anachomfanyia mwanae? Basi tuendelee. Mama, kwani umewaagiza hawa vijana wakamfanya nini Sami? Nilimuuliza mama mkwe. Nataka wakampumbaze kwa madawa ya kulevya kwa zaidi ya miezi 3, madawa makali ambayo yatamkoroga akili na kumlegeza viungo vya mwili. Hataweza kufanya lolote, kama ni kula mtafutia mtu wa kumlisha na kumwogesha. Sie tutaendelea na mapenzi yetu, alisema mama mkwe, kisha akanibusu lipsi zangu laini. Jamani. Siku iliyofuata mama mkwe alinipeleka mahakamani na kunimilikisha nyumba yake kubwa iliyopo Kigamboni mbele ya mahakama. Hakuishia hapo, alinipeleka bandarini na kuninunulia gari dogo aina la Toyota Discovery. Wakati wa kurudi nyumbani, tulipitia nyumbani kwetu kwa wazazi wangu. Mama mkwe aliwanunulia wazazi wangu nyumba kubwa pamoja na fenicha za ndani. Jamani, huyu mama mkwe. Wazazi wangu waliponunuliwa vitu hivyo walishukuru sana na kunisisitiza nisije nikamdharau mkwe wangu, kwani ameonyesha upendo wa dhati sana. Lakini ajabu, baada ya mama mkwe kukamilisha kutoa zawadi hizo, akawaambia wazazi wangu kitu ambacho kiliwashangaza sana na kuacha vinywa wazi. Je, ni kitu gani hicho alichowaambia wazazi wangu ambacho kiliwashangaza sana? Kubwa na kusihi ungane nami kipande cha 8 tutapopata muda kukiposti. Mungu akubariki, uwe nami katika hii simulizi, ujifunze mambo mengi na tuendelee kuelimika kupitia hili. Mungu akubariki na Mungu asikuache kamwe, usimwache nawe.